Na nani aliosajiliwa tarehe 1. Mimi nakwambia
Kifupi mnatakana.
yeye kama anataka mimi namtaka na yeye. Sawa? Kwa sababu siku zimebakia chache. Tunza risiti yangu. Siku zimebakia chache. Hatukubali unyonge tena.
Machi moja.
Hatukubali unyonge tena. Mimi naondoka naye, siwezi kukubali tena.
Wao wanakwambia 7 inaenda kusoma.
Nasemaje? Kwa wale wametufunga mara 6, lakini kwa kikosi hichi ambacho nakiona sasa hivi Simba Sport Club, kikosi hichi ninachokiona, sijui kitatokea nini, sijui, ila uwanja Mkapa utazungumza, utanena ule uwanja wewe, si unanielewa? Naongea nikiwa na furaha, natoka jasho, unaniona? Lakini hiyo ndo Simba sasa. Yaani sasa hivi Simba ukizungumzia uonekani chawa, unaonekana uko mind iko vizuri, kwa sababu inafanya vile ambavyo sisi tunataka. Viongozi wameleta wachezaji ambao sasa hivi Simba ina morali.
Lakini mnaonekana kama mna matabaka wa mashabiki vipi?
Mimi siwezi kuzungumzia matabaka, lakini natumai juzi kama ulienda airport ulimsikia msemaji wetu, tuipe timu utulivu. Tuipe timu utulivu. Kweli haya mambo yanaendelea, lakini all in all lazima tuipe timu yetu utulivu. Yeah. Unaelewa hapo eh? Naomba nielewe, tuipe timu utulivu. Utulivu, unajua yanaendelea yanajulikana. Sawa, yanaendelea yanajulikana, ila all in all lazima tuipe timu yetu utulivu. Timu tunayo. Sawa. Sisi tunataka makombe, sio maneno. Maneno yamekuwa mengi sana. Maneno yamekuwa mengi sana. Tukiacha maneno, niamini mimi tutafika mbali sana. Kwa sababu timu mimi ninayo, timu mimi sasa hivi nakwambiaje, mimi naweza kaizungumzia Simba hata ukiniamsha saa 8 za usiku.
Kiacha maneno timu mnayo.
Sawa? Kwa sababu huku nikipiga mahesabu na mwalimu, na Libasegwe, na Aula, na Liomba. Sasa wewe unataka nini? Mimi nataka nini?
Basi bado kwenye mechi.
Nataka nini? Mtu anapiga, sio nikuoneshe, yule anafunga akiwa mbali. Anafunga akiwa mbali. Sasa wewe mimi nina sasi yani.
Wanakwambia leo umemkuta KMC umeshindwa kumtandika hata 5.
Tena nikwambie, sisi leo nisikize vizuri.
Maneno
Tulichokuja kutuonesha leo ni mpira. Mpira umeuona hujauona? Sisi tumeonesha mpira. Masuala ya kufunga ni mambo mengine. Ila sisi tulichotaka ni kuonesha mpira kwamba tunajua kuutumia mpira.
na hivyo wanakuita
Ni KMC tu hii.
Niache.
KMC tunaitia press.
Ndio hao, ndio hao.
Yaani maiki zote hizi KMC tu.
Wewe unataka nimuitie nani?
Unatoa ushuhuda gani?
Kwani nimecheza na nani?
Ushuhuda upi?
Nimefunga goli 2.
Goli mbili za timu dhidi ya timu nani?
KMC angenifunga.
KMC umemfunga goli moja la offside.
Hiyo nasema wewe VAR.
Kipindi cha pili wamecheza pungufu.
Wewe VAR, subiri. Wewe VAR. Wewe VAR.
Mpira mchezo wa wazi kila mtu anatazama.
Wewe VAR.
Mimi sio VAR, lakini tunaona ni clear offside.
Sasa je? Wewe unasema wewe sasa sisi tumefunga.
Kaka nakukumbusha, KMC ni timu dhaifu na ni timu ya hovyo kuliko timu zote ligi kuu kwa msimu huu.
Sawa. Ndio. Ndio. Wewe angenifunga, subiri. Angenifunga ungesema hivyo?
Sasa level zako sio KMC.
Angenifunga ungesema hivyo?
Umesikia ndugu zangu waandishi wa habari, hizi mic hizi nataka nizione kwenye mechi ya Stade Malien Jumamosi. Haziite nyingi hivi awe anatamba. KMC ni mpinzani nyongofu kabisa.
Subiri, subiri.
wamenyosha mikono wanakusubiri machi moja.
Mimi kule tayari. Kule mimi tayari. Sina shida, kule mimi tayari.
Tayari nini?
Nimekubali. Stade Malien nimekubali.
Hauna uwezo wako KMC.
Mimi tayari nishatoka kule.
Sema wanakusubiri machi moja.
Mimi nakusubiri machi moja.
Sasa labda niwaibie tu siri. Wote najua mnaiona Yanga iendi robo finali.
Ndio uwendi.
Lakini Yanga tunaenda kwenda robo finali siku ya Jumapili na mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 1 itakuwa ni mazoezi kabla ya mchezo wa robo finali. Mechi ya dabi tarehe 1 Machi.
Kwenda kwa mazoezi.
Hawana timu ya kucheza dhidi ya Yanga, tunaenda kufanya mazoezi. KMC tumemfunga goli 4. KMC huu ndo ushindi, yani huu ndo kafungwa magoli machache. KMC tunaona kila siku 3 4 3 4. Angalia kwanza yako mawili, la kwanza offside. La pili ndo individual brilliance ya mchezaji, sio goli la kitimu. Magoli ya kitimu yote yanaishia miguuni mwa beki wa KMC. Kipa wa KMC amefanya saves ngapi?
Save nyingi kweli.
Chama tukiwaambia amezeeka hawataki kuamini, anakosa maamuzi kwenye box.
Hapo usiguse. Hapo usiguse. Sema kingine. Asema kingine.
Ana miaka 17, anavaa jezi namba 17 au ana miaka 17?
Ana miaka 17.
Miaka pia wanasema na 17. Ana miaka 17.
17. Ndio.
Sasa kama Chama atakuwa na miaka 17, Israel Mwenda si atakuwa na miaka 6.
Ana miaka, sisi wachezaji wetu wote wadogo. Wachezaji wetu wote wadogo. Kwanza tukao ulijue wewe. Wote wadogo. Jua hiyo.
Alafu nimeona wanamsifia Anicet Aura. Nimeona wanamsifia Libasagwe.
Luemba nani?
SGR Budo Mutale alisifiwa kabla hajakutana na mabeki wa Yanga. Huyo mtu anayeitwa Kibu Dennis mpaka akapewa jina la ukandaji kaondoka Akiwa na rekodi ya kukaa siku 394 bila goli ligi kuu.
Ndio.
Mpaka jana anapewa thank you. Ilikuwa ni anaenda kuitafuta rekodi ya msimu juzi.
Ndio.
Jana ameondoka Simba akiwa na siku 211 bila kufunga goli ligi kuu.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa huyu Anicet Oura, huyu Libasse Gueye hawawezi kuwa wachezaji wazuri kabla hawajakabwa na Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto tena amerudi kwenye kiwango.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unasifia ujue mbele kuna kina nani?
Kaka, tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali. Mimi na wewe ndugu. Tarehe 1 sio mbali. Nitakuonesha.
Sasa kaka usichokijua, Yanga haijawahi kufungwa tarehe 1.
Kaka mimi subiri, sikia.
Yanga haijawahi kufungwa tarehe 1.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi unyonge sitaukubali tena kaka. Unifunge mara 7. Wewe umesikia wapi? Mbele ya Libasse Gueye, mbele ya Awe, wewe umesikia wapi huo ugonjwa? Kaka, tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali.
Fullback atakuwa Kibabage.
Utajua wewe anakuwa nani?
Fullback atakuwa Kibabage.
Sasa huyo huyo atakuwa nani mwingine? Nani mwingine?
Kulia atakuwa Babu Shomari Kapombe.
Ndio, nani mwingine?
Winga atakuwa Anicet Oura.
Ndio, nani mwingine?
Winga atakuwa Libasse Gueye.
Ndio huyo huyo.
Kiungo atakuwa Enos Luemba.
Ndio yeye.
Anajiamini.
Kaka, mimi najiamini.
Unajua hawa kabla ya dabi wanajiaminiki.
Kaka, mimi na timu najiamini. Tarehe 1 utakuja kama hivi.
Depu yule.
Na Depu nini? What is nini?
Wana depu bana.
Depu ndo nani?
Wewe umeenda depu.
Depu ndo nani?
Depu sio kipimo chao. Depu ni kipimo cha klabu bingwa. Hawa tutawekea, unamjua Jameni?